Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni muumini mkubwa sana wa Qur'ani tukufu. Ninaamini Qur'ani ina siri, ninaamini Qur'ani ina mambo mengi sana ambayo ukiyajua kuyatumia, basi mambo mengi yatadhihirika yaliyojificha na mambo mengi yatatatuka yaliyoshindikana. Siku ya leo nataka niwafanyie zoezi bure, free of charge. Zoezi ambalo kwa wale wote wanaosumbuliwa na maradhi ambayo umeshamaliza mahospitali, ushamaliza vipimo na madawa, hujapata jibu, na hapo ulipo huelewi ufanye nini tena kingine cha ziada, bado unaumwa na hospitalini hakionekani kitu. Kama maradhi yako yanatokana na uchawi, kwa zoezi hili nitakalolifanya leo utapata jibu. Wewe mzee wangu uliyelala hapo kitandani, mwaka wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 huu, ushamaliza mahospitali, madaktari, vipimo vyote vya bei ghali, lakini hujapata jibu na mwafaka wa hayo magonjwa yaliyokulaza. Sikiliza hii kwa umakini. Wewe dada yangu ambaye umeachika katika ndoa ambayo ulitamani mzeke pamoja, lakini kwa sababu tu ulishindwa kuzaa na mlifanya vipimo vyote hospitalini, madaktari wote bingwa walikuambia hauna shida, ukashangaa miaka imeenda, umeshindwa kubeba ujauzito mpaka mumeo akakupa talaka, unalia, haujui kwa nini umeshindwa kuzaa. Kama una kifungo cha kichawi, sikiliza hii. Wewe kaka yangu ambaye unatembewa na vitu mwilini, naota ndoto mbaya, huelewi tatizo ni nini, sikiliza hii kwa umakini. Ilimradi unayesumbuliwa na maradhi, nazungumzia hapa ni maradhi, kwa sababu afya ndiyo muhimili wa maisha ya mwanadamu. Unayesumbuliwa na maradhi yasiyoeleweka, leo kwa zoezi hili insha Allah utapata jibu kama hayo maradhi yako ni ya kichawi au ni ya kishaitani au ni mitihani tu ya Allah azza wa jalla. Sasa kwanza kabisa nitaomba ukachukue udhu. Kama dada yangu upo katika ada, sevu video hii mpaka pale utakapomaliza ada, uangalie na ufuate hii miongozo. Lakini naomba ukachukue udhu. Naomba ukachukue udhu safi kabisa. Kisha ingia chumbani mwako, kaa sehemu tohara, kama una mswala, kama una mkeka, kama una nini, sehemu safi, ukiwa peke yako. Kaa kwa kuelekea kibla. Katika nchi yoyote ile, popote pale ulimwenguni ulipo, kibla yako utakuwa unaifahamu. Chukua udhu, ingia chumbani peke yako katika muda tulivu, kaa elekea kibla. Kusiwe na makelele ya mambo mengine yoyote yale, kusiwe na kelele za muziki, kusiwe na makelele ya vurugu mechi, iwe ni sehemu iliyotulizana. Kisha kwa mkono wako wa kulia weka katika hilo eneo ambalo linakusumbua, ile eneo ambalo unaumwa. Kama ni tumbo, mkono wako wa kulia kamata tumbo. Kama ni kizazi, mkono wako wa kulia weka chini ya kitovu, eneo la chini tu ya kitovu, sio chini sana hapa katikati, lakini iwe chini ya kitovu. Kama ni mwili mzima, kamata kichwa. Kama ni mwili mzima ndio unaokusumbua, basi kamata kichwa chako. Ongeza sauti katika simu yako ikibidi mpaka mwisho. Alafu sikiliza maneno haya nitakayokuwa nayasema. Ayatun Qur'aniya. Hizi ni aya miongoni mwa aya katika Qur'ani, si maneno yangu wala si maneno ya kijini wala kishaitani. Hizi ni aya katika aya za Qur'ani. Sikiliza vizuri sana, fumba macho yako, sikiliza kwa umakini haya maneno. Kama maradhi yako yanatokana na uchawi au mashaitani, hapo ulipoweka mkono utahisi utofauti, aidha kitu kinacheza au kinatembea. Ukihisi hivyo, huo ni uchawi, tafuta tiba yake sahihi. Kama ni mwili mzima na umekamata kichwa, mwili wako utahisi unaanza kusisimka, mwili wako utahisi unaanza kutetemeka, moyo unaanza kwenda mbio, au hata kichwa kinaanza kuuma. Kama ni hivyo, basi maradhi yako wewe asili yake ni shaitani. Fanya hima upate tiba stahiki. Na kama haujisikii chochote, upo sawa sawia, hamna dalili yoyote, basi maradhi yako wewe ni ya kawaida, mitihani ya Mwenyezi Mungu. Tafuta hospitali nzuri, madaktari bingwa wa kufanyia vipimo sahihi, utapona insha Allah. Sasa naomba niingie katika zoezi langu moja kwa moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Qul innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Qul innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu. As-sihru inna Allaha sayubtiluhu. As-sihru inna Allaha sayubtiluhu. Inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kama ni mwanao unahisi ana matatizo ya kishaitani au ana matatizo maradhi yatokanayo na sihiri ama uchawi, basi wewe mzazi mshike kichwa mwanao. Fanya kama nilivyokueleza, chukua udhu wewe na yeye, ingieni ndani chumbani, kaeni chini sehemu tulivu, mshike kichwa, alafu sikilizeni haya ninayo yasema, kisha muulize mwanao alikuwa akijisikia nini wakati nikiwa nikisoma haya niliyokuwa nikiyasoma. Dalili yoyote utakayokuwa umeisikia wakati ninayasoma haya, kama ulijisikia tofauti, fanya hima upate tiba, upone maradhi yako, na insha Allah ukipata tiba sahihi utapona maradhi yako. Wabillahi tawfiq.